Kuna hii story nimeiona kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, YouTube na sehemu nyingine mbalimbali watu wamejaribu kushare. Kuna hii story inamuhusu huyu mzee ambaye according to maelezo yake yeye ni mzee ambaye alikuwa tajiri sana mkoani Iringa pale, na nimepitia baadhi ya comment, nimeona watu ambavyo wanakubali kweli mzee alikuwa na mali nyingi pale Iringa. Sasa huyu mzee ukimsikiliza kwa makini utaona ni vile ambavyo mali bila daftari hupotea bila habari. Ndicho ambacho kimetokea kwa mzee huyu. Alikuwa na mali nyingi, lakini mpangilio wake wa kimaisha umeenda tofauti, kuwa anahifadhi pesa, kuwa na mipango mizuri, ndipo ikapelekea yeye kufeli kimaisha mpaka sasa hivi anaishi sehemu ambayo sio sahihi kwa maisha ambayo amepitia. Yaani kama angewekeza vizuri kipindi kile, basi asingekuwa na maisha mabovu ambayo yani anaishi sasa hivi, asingekuwa ni mtu wa kukosa hata mahali pa kuishi kwa sasa hivi, kama angekuwa na akili ya kuwekeza kipindi hicho yuko na mali. Katika stori yake pia ambacho nimekigundua ni kwamba mkewe alikuwa na akili mara baada ya kuona mume wake haendi sawa na vile ambavyo inatakiwa. So yeye mwenyewe mzee anaeleza kwamba mkewe amewekeza kwa wamejenga bonge la nyumba na ndipo ambapo wanaishi mpaka sasa hivi huyo mke. So ni story ambayo watu wengi wamevutiwa nayo na wanajifunza kutokana na makosa ya mzee, na mzee anasema hana kumlaumu kwa sababu aliyoyafanya yamepita na maisha yanaendelea. Kuna kitu nimekipata kama kijana na kuna kitu nimekipata kama Mtanzania ambaye najitafuta siku hadi siku, ni kwamba pale ambapo unakuwa na mali ama kipindi ambacho unakuwa na pesa sasa hivi ama baadaye, ni vyema ukawekeza kwenye vitu ambavyo havihamishiki. Ndio maana mi napenda sana kuwekeza kwenye ardhi, na ukija kwangu mimi leo nitakushauri hivyo hivyo uwekeze kwenye ardhi. Sehemu ambazo unaziona sasa hivi ni za gharama sana, ni sehemu ambazo zamani zilikuwa pori tu, ila kwa sasa ni sehemu expensive ambayo bei yake ni kubwa. Kwa hivyo sehemu ambazo tunazitangaza sasa hivi ambazo unaona labda ni pori, kwa miaka kadhaa ijayo, kwa kasi na spidi ya Dodoma ilivyo, patakuwa tofauti kabisa na vile ambavyo tunazungumzia sasa hivi. So ukipata pesa kidogo, wekeza kwenye ardhi ili yasitokee kama ambayo yametokea kwa mzee wetu hapa. Nipigie simu leo ni kushauri vizuri kuhusiana na uwekezaji kwenye ardhi kupitia 0652 52 14 92. Mimi naitwa Winston Makangale. Karibu sana.